Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi kwa sasa ni kuhusiana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kubakia nchini Kongo kushindwa kusafiri na kikosi cha Simba Sports Club. Fahamu Simba walikuwa nchini Kongo wakicheza mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wao wa kwanza dhidi ya AS Vita, na katika mchezo huo timu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana kwa mkwaju wa penati, ambapo mkwaju wa penati alipiga Chris Kope Mugalu na kuisaidia klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Fahamu wachezaji 6 waachwa Kongo kisa corona. Hii ni baada taarifa ya wachezaji 6 waachwa Kongo sababu ni vyeti vya COVID-19 kuchelewa kufika airport na kutakiwa kupimwa tena, hivyo kulazimika kubaki. Nafahamu kwamba wachezaji hao ambao wameachwa ni Ibrahimu Ame, Erasto Nyoni, Jonas Mkude, Larry Kamucha Chabwali na golikipa namba 3 Ali Salim na beki wa katikati Kennedy Juma pamoja na meneja wa Simba Sports Club Abbas Ala, ambapo ukiangalia wachezaji hao wote ni muhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na unavyoambiwa Simba wanaelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara siku ya Alhamisi dhidi ya Kagera, dhidi ya Biashara United. Kwa hiyo wachezaji hao tuliokutajia Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Larry Kamucha Chabwalia, Ali Salim na Kennedy Juma wataukosa huo mchezo kutokana na ishu ya kubakia nchini Kongo, kwa sababu ukiangalia wachezaji hao hawatofanya mazoezi na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kikosi hiko kinajiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara United. Sasa unapoambiwa wachezaji hao baada tu ya vyeti vyao kupatikana watarejea nchini Tanzania, na wachezaji hao wataukosa mchezo ujao wa siku ya Alhamisi dhidi ya Biashara kule Musoma, huku wakitazamiwa kurudi nchini Tanzania siku ya Alhamisi. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia kwamba wachezaji hawa 6 walioachwa watarudi nchini Tanzania siku ya Alhamisi, kwa sababu ukiangalia safari yao ni ndefu. Lakini kwa upande mwingine tunaona mchezaji kama Jonas Gerard Mkude tumemshuhudia hakuwa ndani ya uwanja kwa muda mrefu. Huenda mchezo wa Biashara ungekuwa sehemu yake ya kujiweka fiti na kurecover na kuingia ndani ya mfumo wa Simba Sports Club, ama huenda tungemshuhudia mwalimu angeweza kumpumzisha Tadeo Lwanga kisha nafasi yake ingeweza kukabwa na Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande wa wachezaji wengine tunaona watarejea hiyo siku ya Alhamisi na wataungana na wachezaji wengine wa Simba Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya timu kutokea nchini Misri inayofahamika kwa jina la Al Ahly. Na tunaona mechi hiyo inasubiriwa sana na wadau wengi wa soka nchini kwa sababu itapigwa siku ya tarehe 23, yani siku ya Jumanne, na mchezo huo utavuta hisia za mashabiki wengi. Lakini kwa upande mwingine, story ambayo tumekuletea ni kuhusiana na wachezaji 6 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea beki Kisiki anayefahamika kwa jina la Ibrahimu Ame, Erasto Nyoni Kiukiraka huyu, na kiungo Jonas Gerard Mkude na Larry Kamucha Chabwala kiungo mchezeshaji pia, Ali Salim golikipa namba 3 na beki mwingine Kisiki Kennedy Juma. Wachezaji hawa wameweza kuachwa nchini Kongo kutokana na ishu ya kupimwa ama vipimo vyao vyeti vya COVID-19 kuchelewa kufika airport na kutakiwa kupimwa tena, hivyo wameweza kulazimika kubaki. Lakini fahamu wachezaji hao watarejea nchini siku ya Alhamisi, na Alhamisi ndipo timu ya soka ya Simba inapocheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara United Musoma. Sasa wachezaji hawa wataukosa huo mchezo. Kwa hiyo hiyo ndio story ambayo ina trend kwa sasa katika masuala ya michezo. Tuambie kwa upande wako, kutokana na issue ya Larry Bwalya kukosekana, Ali Salim, Erasto Nyoni, Ibrahimu Ame, Jonas Mkude, unaongelea vipi? Je, Simba itawapelekea kutokufanya vizuri katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Biashara? Dondosha maoni yako hapo chini. Asante, bye bye.